Naam, Sports AM iko hewani, naitwa Mahmoud Zubeiry. Asubuhi ya leo Jumapili tarehe 15 mwezi wa 4, tayari kabisa kwanza kukuhabarisha mambo mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri usiku wa kuamkia leo. Hali kadhalika nitakuwa na mgeni katika awamu ya kwanza na baadaye nitakuwa na wachambuzi wangu katika awamu ya pili. Mwendo ni michezo tu hapa katika Sports AM Azam Sports 2. Naitwa Mahmoud Zubeiry almaarufu Bin Zubeiry, na katika awamu hii ya kwanza nitakuwa na mgeni wangu studio hapa, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania Jemedari Said Kazumari, ambaye kwa sasa ni ofisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Jemedari, karibu kwa mara nyingine tena na tena katika studio za Azam Sports 2.
Ya, asante sana Bin Zubeiry. Nashukuru kuwa hapa kwa mara nyingine katika binafsi naita kuujenga mpira wetu.
Sadakta. Sadakta. Naam, habari za kwenu huko? Mvua sasa hivi zinanyesha bwana, Dar es Salaam nzima, ama tuseme ni nchi nzima, dunia nzima, sehemu nyingi, hata marafiki zangu walioko Amerika huko Europe nikiwasiliana bwana, mvua mvua bwana huko mvua. Dunia nzima ni kipindi chake mvua. Vipi kwenu huko?
Ya, ni kweli sehemu kubwa au eneo kubwa la nchi mvua zinanyesha, na kwa Dar es Salaam nafikiri ni Dar es Salaam yote mvua zinanyesha. Kwetu sisi huko, unajua sisi tunakaa pembezoni kidogo ya jiji. Mimi naishi sehemu moja inaitwa Majoe.
Hapo Dar es Salaam kabisa, dakika 5 tu watu wanakaa Chanika bwana.
Hapana.
Asali moja anatokea Chanika, basi hapo Majoe tu shehe wangu.
Inategemea Majoe gani. Mimi niko Majoe huko kuna eneo linaitwa kwa Baba Isa. Mimi niko huko, unafika na Gongo la Mboto mwisho, then unasogea huko kwa Ngozoma kwa pembeni huko. Kwa hiyo infrastructure kutoka maeneo ambayo tunaishi huko Uswahilini mpaka kuja barabara kubwa kidogo, kwa hizi mvua sehemu nyingi, sehemu kubwa imeharibika. Kwa hiyo inakuwa ngumu kiasi kutoka kule mpaka kuipata barabara kubwa ya Gongo la Mboto then kuja mjini.
Shida. Basi mimi nikushukuru kwa uadilifu wako wa kufika studio, kwa sababu kwa dharura hiyo unayoisema ungeweza kusema tu bwana, mimi kwa kweli ninavyoona hapa siwezi kupita, mniwie radhi tufanye siku nyingine. Lakini kwa uadilifu wako na kuupenda mpira wa Tanzania, Jemedari Kazumari, umefika. Karibu sana studio zako.
Nashukuru, labda nikwambie tu kwamba kwenye hizi kazi za mpira mara nyingi inakuwa ni za kujitolea. Kwa jambo linapotaka kujitolea linataka commitment. Alafu sisi ambao kwanza tumecheza mpira alafu baadaye tunaongoza, tunajua kwenye mpira kitu cha kwanza kikubwa kabisa kwenye mpira ni passion. Unacheza mpira kwa sababu ya passion ya kuupenda ule mchezo wenyewe. Kwa hiyo hata unapostaafu au unapomaliza career yako ya kucheza then unaingia kwenye uongozi kama sisi, bado ile passion ya mpira inakuwa ipo. Kwa hiyo unapoitwa kwenye jukumu la kimpira, ile passion haiwezi kuondoka. Unaona ni jukumu lako na inabidi uende ukalitekeleze.
Kweli. Kweli kweli. Umenikumbusha kitu bwana, manake wewe ulikuwa meneja wa timu ya Azam Football Club ile ambayo ilikuwa ubingwa wa nchi, na baada ya wewe kuondoka naona timu imekuwa inakwenda kuelekea nyuma.
Yeah, ni kweli. Kama nitataka kulizungumzia hilo, siwezi kuzungumzia nyakati ambazo mimi sijakuwepo. Mimi nitazungumzia nyakati ambazo nilikuwepo tu. Baada ya hapo kinachoendelea naamini ni mapito tu. Kwenye mpira huu kuna ups and downs nyingi. Kwa hiyo inawezekana klabu yangu ile, klabu yangu pendwa inapitia katika wakati mgumu, lakini naamini inshallah with the time kila kitu kitakuwa perfect na mambo yatarudia kule yalikokuwa mwanzo.
Nini ilikuwa siri ya Azam yenu, ya mafanikio ya Azam yenu? Mlishukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, mlishukua ubingwa wa Tanzania.
Of course mimi nilipokuwepo tuliwahi hatukuchukua ubingwa Afrika Mashariki na Kati. Sisi tulicheza fainali na Young Africa tukafungwa mabao 2-0 wakati mimi nipo, na kama unaikumbuka ile ilikuwa ni fainali ambayo mchezaji mmoja alikuwa Mtibwa akaenda Young Africa. Bahanuzi, Said Bahanuzi alifunga magoli mawili pale siku ya fainali.
Said Manuzi,
Nafikiri ndio alikuwa mfungaji bora wa mashindano yale.
mashindano ndio
Ya, ile ndo ambao mimi nilikuwepo, na wakati ule nilikuwa msaidizi wa Patrick Kaimele, then akaondoka yeye, nikabaki mimi, tukaendelea sisi tukaweza kuchukua tu ubingwa wa Tanzania bara. Hii iliyokuja kuchukua ubingwa mimi nilikuwa tayari nimeshaondoka, lakini ndo msimu wa nyuma nimeondoka, msimu uliofuata wao wakachukua ubingwa.
kwa ni matunda wa timu mlioitengeneza.
Ya, ilikuwa ni the same team ambayo imekuwa imetengenezwa ikafikia kuchukua kile kikombe, lakini baada ya hapo kumekuwa kuwa na hayo mapito ninayozungumzia. Ukitaka kujua siri ya sisi tulivyokuwa kule nyuma ni mshikamano. Huwezi kufanya kitu chochote kama hamshikamani. Wote mnazungumza lugha moja, wote mnafikia maamuzi ya pamoja Kwa jambo lolote lile inakuwa ni collective responsibilities.
Najua unajua uwekezaji ambao kwa Azam Football Club pale inapotokea sasa misimu miwili ya mshiriki michuano ya Afrika, vipi kuhusu uwekezaji pale na maana halisi ya kuwepo kwa ile club?
Ya, maana bado ina stand, iko pale pale. Na niliwahi siku moja aliwahi kuja mtu mmoja pale wakati mimi nipo, anaitwa Abed Pele.
Pele?
Abed Pele alipofika pale alizungumza neno moja kubwa tu, alisema kwamba ni nadra kuona uwekezaji kama ule umefanywa na mtu ambaye hakuwahi kucheza mpira. Mtu ambaye hajui mpira kwa maana ya kucheza, ni mfanyabiashara tu, ni ngumu kwa mtu kama huyo kufanya uwekezaji wa namna ile. Anasema, anatoa mfano ya yeye ana academy huko kwao Ghana, lakini anazungumzia West Africa nzima kuna academies kubwa kubwa tofauti tofauti, lakini anasema nyingi ni za vilabu vya Ulaya, la Manchester City labda wanawekeza, wanaweka pale kwamba kwa ni kitalu cha kutengeneza wachezaji, timu zingine hivyo, lakini kukuta mfanyabiashara tu ambaye yeye kazi yake ni kufanya biashara tofauti tofauti, hajawahi kucheza mpira, anawekeza kwa kiasi kile, anasema that was the first time yeye anaona.
Ndio. Kuscout.
Kwa hiyo uwekezaji bado utastand huko pale pale, lakini jambo la kusema kuto kuchukua ubingwa ni kama ni watu wanatafsiri tofauti. Of course
Kupata nafasi ya ushiriki michuano ya Afrika zaidi, kwamba sasa
yeah, unaweza ukawekeza na kupata nafasi ni kitu kingine, kwa sababu uwekezaji tukiuangalia ni infrastructure. Pale kuna stadiums, kuna majimu, kuna manini, that is infrastructure. Lakini pia kuna uwekezaji kwa maana ya watendaji wenyewe ya wachezaji. Kwa wakati ambao sisi tunachukua ubingwa mpaka kwenda kuchukua ubingwa Afrika Mashariki, kulikuwa na quality ya players ambao ilikuwa ni lazima waje wakupe kitu, lakini pia hawakutengenezwa kwa msimu mmoja. Ni process ya kuwatengeneza, kuwa groom mpaka kuwa wachezaji wa kuweza kukupa ubingwa, wa kuweza kukupa ubingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki. Kuna kwenye mpira humu haichukui. Kwa mfano nikupe mfano wa Young Africa. Mmoja kati ya timu kubwa kabisa Tanzania, Young Africa na Simba. Wapo watu wanaojaribu kuzitafsiri kwamba wao ni timu kongwe, sio ni nini. Kwa maana yoyote iwavyo, timu kubwa ni aidha kwa umri au kwa kubeba vikombe. Kwa timu hizi mbili zinabaki kuwa kubwa kwa sababu kwa umri zenyewe zina umri mkubwa, na kwa kubeba vikombe ndizo ambazo zimebeba vikombe vingi. Kwa ukitaka kutafsiri vinginevyo, kuita kongwe, kwa sababu tu eti hawana kiwanja cha kucheza mazoezi au cha nini, huwezi kufanya hiyo justification. Simba na Yanga zinabaki kuwa timu kubwa. Sasa timu ambayo Yanga ilikuja kuwapa mafanikio, ilikuja baada ya muda mrefu wakaja kucheza group stages za mashindano ya vilabu ya Afrika. Haikwenda vile kwa mwaka mmoja. Ukiangalia ni timu ambayo miaka mitatu nyuma ilikuwa inakwenda kwa hiyo trend nzuri kabisa. Na hata pale walipofika wakatolewa na Al Ahly mechi ya Champions League, mechi ambayo kwangu mimi inabaki kuwa ndo platform ya performance za vilabu vya East Africa kwa vilabu vya North Africa, vilabu vya kule Waarabu, kwa sababu Young Africa walitoka hapa bila bila, alafu kule wakafungwa 2-1, 2-1 ambayo goli lilifungwa katika dakika za nyongeza. Lakini namna Yanga walivyofungwa na ile comeback yao kutoka kwenye kufungwa na display ya mchezo wenyewe na goli lilivyofungwa la Ngoma kwa cross ya Juma Abduli, that was fantastic. Walifungwa na wakacheza kwa performance kubwa kabisa, wakarudisha goal, then concentration dakika za mwisho wakafungwa, wakatolewa, wakaja wakacheza timu ya Angola, wakaingia kwenye group stages wakacheza, sio? Kwa hiyo ile timu iliyotengenezwa vile mpaka kufikia hatua ya kucheza zile group stages, ukiangalia Mwalimu Hans alikaa nayo miaka mitatu kuitengeneza na kufikia pale.
tangu 2014 mpaka 2016
Yes, mpaka wakafika wakacheza group stages. Kwangu mimi kama jemedali, sizungumzii hilo kama TFF, mimi nazungumzia kama jemedali kwamba kwa watu ambao walikuwa na malengo, then kwa sababu mwalimu alikuwa amechukua kila kikombe hapa nyumbani, alichukua FA, alichukua ligi, alikuwa kocha bora, alikuwa na mchezaji bora Simon Msuva, alikuwa na mfungaji bora Simon Msuva. Kwa hiyo kwa clubs, kwa maana ya timu alichukua kila kitu, kwa maana ya individuals alichukua kila kitu except nafikiri ni, I'm not sure, lakini ilikuwa ni goalkeeper bora, labda alikuwa Aishi, nafikiri kitu kama hicho. Lakini kwa maana ya
Na kuna msimu ambao Deo Munishi Dida alikuwa goalkeeper bora.
Ya huo ni wa nyuma. Mimi nauzungumzia ule ambao alikusanya hivyo vitu akafika mpaka wakacheza group stages, na kwa mara ya kwanza ukiwauliza wachezaji wa Yanga walikuwa kwenye timu ile ni watu ambao wali experience kucheza mechi nyingi, kwa sababu mpaka ligi ya Tanzania bara inaanza wao bado wanacheza group stages za CAF, na hapo hapo wachezaji hao wengine walikuwa wanaitwa national teams tofauti tofauti.
Alikusanya vitu mataji yote.
Kwa walivyokwenda mpaka kuja kucheza msimu wa pili bado wao wanacheza. Kwa hiyo ukiwauliza wachezaji wale watakuambia nini maana ya kucheza mechi nyingi, na kwa pale ndio ilikuwa experience kwao ya kutosha. Then from pale sasa kwa Young Africa watakiwa wakae chini waanze kujua sasa if tumefika group stages ya CAF kwa maana ya CAF ndogo, what next? Wapange kwamba je, tukicheza tena CAF ndogo tunatakiwa tufike nusu finali, au tukicheza Champions League tunatakiwa tufike group stages kama hivi. Nafikiri tunge progress, na kwa maana ya kufikisha timu nyingi au mara nyingi timu zetu kwenye group stages pia zinaongeza nafasi ya ushiriki. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali letu la msingi la Azam, kuwa na uwekezaji na kupata nafasi, nilisema ni vitu tofauti. Unatakiwa uwekeze kama vile na tupate mtu mwingine na mwingine wa kuwekeza kama vile, na sikusema kwamba Simba na Yanga sio wakubwa kwa sababu hawajawekeza kwenye infrastructure, kwa maana ya kuwa discourage, tuwatie moyo na wenyewe kwa ukubwa waliokuwa nao wawekeze kama vile ambavyo Said Salim Bakhresa amewekeza pale na Azam imefikia pale ilipo, basi iwe na timu nyingine na nyingine.
Asante sana Jemedari Said, umenipa faida moja ya ziada na kwa watazamaji wetu pia, lakini cha muhimu kabisa nilichokuletea hapa ni michuano ya Azam Sports Federation Cup.
Yep.
Hii michuano imefikia hatua gani kwa sasa Jemedari?
Ya shindano letu la Azam Sports Federation Cup kwa sasa imefikia hatua ya nne bora kwa maana ya nusu fainali, na timu nne zimebaki. Nusu fainali ya mwanzo itakuwa kati ya Stand United na Mtibwa Sugar, mabingwa wa zamani hao wa Tanzania bara, na nusu fainali ya pili itakuwa kati ya Singida United na JKT Tanzania. Kama itakumbukwa hapo awali, JKT Tanzania sio tu waliwahi kufika fainali, lakini waliwahi kuchukua kikombe hiki, wakati huo ikiitwa kikombe la Nyerere, lakini kwa namna ambayo mimi siko kwenye mazingira ya kuielezea, lakini hawakushiriki wao, ilipelekwa jina la timu nyingine wakashiriki, lakini
Walichukua kombe la FAT pia. Unakuwa bingwa wa kombe la FAT, unacheza na bingwa wa michuano gani sijui Zanzibar, alafu ile kombe la Nyerere.
Zanzibar, yes, ndipo ambapo wao walikuwa bingwa huku wakaenda kucheza na bingwa kule, then wakawin, wakawa mabingwa. Kwa hiyo lakini kwa namna nyingine sijui nini kilitokea, kwa sababu
Kilichotokea walikosea watu kupeleka majina.
mimi sio msemaji wake.
Badala ya kupeleka majina ya wawakilishi ambao walistahili kupelekwa, ambao wakati huo walikuwa ni JKT na Yanga,
JKT Ruvu, JKT na Yanga,
wakapeleka jina la Simba na
na Young Africa. Yanga alikuwa tayari bingwa Tanzania. Kwa hiyo huku kwenye kikombe, kwenye michuano ya
walikosea. Kwa hiyo badala ya kupeleka jina la Yanga na JKT wakapeleka jina la Yanga na Simba. Mazoea kama ulivyosema, hizi timu za shiriki ya mashindano mara nyingi, kwa hiyo ndio kichwa nyingi inatokea makosa kama Jemedari Said Kazumari.
no.
Naam, tuendelee Azam Sports Federation Cup.
Ya, kwa hiyo JKT Tanzania watacheza nusu fainali ya pili, watacheza na Singida, mchezo utachezwa na Mfua baada ya kuwa mchezo wa kwanza utakuwa umechezwa pale Kambarage Stadium.
JKT Tanzania.
Kwa hiyo hizi ni timu bora kwa maana ya michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa 2017-18. Hizi ni timu nne bora, na nikumbushe tu kwamba kwenye mashindano haya kulikuwa na jumla ya timu 91. Wakati tunaanza tulikuwa na timu 91. Tukafanya hatua ya awali ambapo zicheza timu 6 kutafuta timu 3 ambazo tungepata timu 48 kwa maana ya mabingwa wa mikoa na timu za daraja la pili. Jumla yake tukapata 48, zikachezwa mechi za raundi ya kwanza. Timu 48 zikapatikana timu 24 zikaungana na daraja la kwanza, timu 24 za RCL na daraja la pili 24 plus 24 za ligi daraja la kwanza plus 16 tukapata 64. Kwa hiyo ni hatua ya pili kwa timu zikapatikana 64, hatua ya tatu timu 32, tukaenda 16, tukaenda 8, tukafikia sasa tuko 4, lakini tukiwa kwenye 32 bingwa mtetezi aliaga.
Sio 64
Ya 64, tukiwa kwenye 64 bingwa mtetezi alipata nafasi ya kucheza na ya hatua pili tu ya mashindano.
ambao ni hatua ya pili tu ya mashindano.
Bingwa mtetezi alipata nafasi ya kucheza na timu ngumu sana ya Green Warriors, timu ambayo inaongozwa na kocha wake Azish Kondo.
Habib Azishi Kondo
Baada ya bingwa kutoka, kikombe kikawa wazi. Hatua iliyofuata na nyingine baada ya iliyofuata, makamu bingwa, yani mwana fainali alicheza na Simba naye akaaga, ambao walikuwa ni Mbao. Na hatua ya 16 bora na hatua ya 8 bora, vilabu viwili ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa namna moja au nyingine kama vinainyemelea njia hii ya uwakilishi wa vilabu barani Afrika kupitia nafasi hii ya bingwa wa Azam Sports Federation Cup, kwa maana ya Yanga na Azam tuliokuwa tunaizungumzia mwanzo, na zenyewe zikaaga.
16 bora
Kwa hiyo sasa zimebaki timu ambazo kwa wananchi au kwa mtizamo wa kawaida ni kwamba ni timu ambazo kwanza hazikupewa nafasi ya kufika hapo zilipofika, lakini pili hazivutii machoni kwa watu kwa maana ya kwamba hazina washabiki wengi. Lakini kwetu sisi timu zote zinazocheza mashindano haya zina haki sawa, zina uwezo unaolingana, na kwa namna kubwa sana mpira umeshinda, sio matakwa ya watu. Mpira umeshinda.
umeshinda. Sawa sawa. Hadi hapa Jemedari, tulipofika kwenye hatua ya nusu fainali, unazungumziaje mashindano kwa ujumla yalivyokuwa kulinganisha na misimu iliyotangulia?
Tangu mashindano haya yamerudi tena na kudhaminiwa na Azam TV, yamekuwa na msisimko, yamekuwa ni mashindano ambayo yanafuatiliwa sana. Lakini niwe mkweli na muwazi, tangu hapo yaliporudi mimi nimekuwa ni mshiriki wake, kwa maana ya pale ofisini ndio mtu ambaye tunasimamia kwa karibu na watu wengine, na nimekuwa nikija hapa karibia mara zote kufanya drawing na nini na nini. Lakini mashindano ya 2017-18 yamekuwa na msisimko mkubwa ukilinganisha na misimu miwili iliyopita, na kumekuwa na uwazi mkubwa sana, hasa baada ya utawala wa Rais Karia kuingia madarakani. Wametaka kila kitu kiwe na uwazi, na tumeona tumefanya draw ya watu wote kushiriki tangu hatua hiyo ya awali mpaka raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka sasa tumefika mara ya mwisho hapa tulikuja kufanya draw ya nusu, ya robo finali, nusu finali mpaka finali. Kwa tunajua timu yani hizi sasa hivi mtu akishinda anajua position yake nini. Ilifanyika hapa live, na kasoro moja tu ya awali ndio ambayo ilikuwa recorded ikarushwa baadaye, lakini zingine zote zimekwenda hewani moja kwa moja. Siku hizi watu wanaita mubashara. Kwa hiyo huo uwazi tu umeleta msisimko, kila mtu anatamani kwanza kuona draw kama ambavyo wenzetu wanafanya kule kwenye nchi zilizoendelea. Lakini pia baada ya Simba kwa mfano kufungwa na Green, baada ya Yanga kupata msukosuko kwenye mechi yake ya mwanzo walicheza na Politani, wale wanaitwa Reha, walicheza pale Taifa, walishinda goli 2, lakini hizi magoli yalifungwa dakika 20 za mwisho, ilikuwa ngumu kidogo.
Reha
Wakaenda wakacheza na Ihefu, mechi ilikuwa ngumu sana mpaka ikaamliwa kwa penalty.
mpaka mkaambiwa mlipanga matokeo.
Unaona? Na namna vikwazo vingine kwa timu zingine za ligi kuu ilivyopata, kulikuwa na kivutio kingine. Kwa mfano timu ya bingwa mkoa wa Geita, Buselesele FC, ilianza kwenye hatua za awali mpaka ikafika hatua ikawa ndio timu peke yake iliyobaki kwenye mashindano haya kutoka RCL, bingwa mkoa. Na kwa sasa ukiangalia Mahmudu, unaweza ukikuta timu ya JKT, timu ambayo imeshinda, imefanikiwa kupanda daraja kutoka kwenye group lake, imefanikiwa kwanza. Sio ukitaka kuona JKT hawakufika hapo kwa kubahatisha, ni timu ambayo imefanikiwa kupanda daraja ikiwa na points nyingi kupita, ni rekodi ya points 30 na
Rekodi ni rekodi, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea timu ambayo nyingine iliwahi kufanya amazing katika ligi daraja la kwanza, I mean ligi daraja la pili kwenda la kwanza wakati ndo ligi kuu, ilikuwa ni Bandari ya Mtwara kina Ildefonso Mlima mwaka 91 92, mwaka 90
yeah, Bandari ya Mtwara ya no mwaka 90 ukinitajia Mtwara umenitajia nyumbani, wewe unajua.
nyumbani 90.
Na wakati huo hao watu akina Ildefonse ya Mlima, Samuel, yes, Samuel Ou, marehemu Jumanne Adam Pompi, Juma Talhata, Mohamed Digaru, Ngomo Kesi, Saidi Mnunduma, yani aisee, kwa kweli hiyo sinitajie, hiyo ilikuwa hatari.
Mlima anakuwa mfungaji bora, anaitwa national team huko daraja la pili. Mnuduma,
Na Ildefonse ya Mlima, Ankoide mpaka leo anabaki kwa alama ya mpira wa Mtwara kwa kweli, kwa sababu anastahili pongezi zote, anastahili kila sifa.
yule gwiji. Basi yuko Tanzania, yuko Tanzania.
Pia tuzungumzie JKT. Kwa hiyo JKT haikufika hapo kwa kubahatisha. Pia imetoa mfungaji bora wa mashindano ya daraja la kwanza. Kuna mtu anaitwa Hassan Matelema. He is amazing, very fantastic boy. Kwa hiyo unaona namna walivyocheza. Kwanza daraja la kwanza wamepoteza of course mchezo mmoja, lakini wameshinda au kudraw mechi zingine zilizobaki, wakawa na hiyo record. Na wana mwalimu very competent, Mwalimu Bakari Shime. Ni classmate wangu kwa maana ya ukocha. Tumesoma wote class C mpaka B. Anajua anachokifanya. Na kama unakumbuka ndo mwalimu ambaye alikuwa anatuwakilisha kwenye under 17 AFCON akisaidiana na Kim na Oscar Milambo. Kwa hiyo competence yake ni kubwa, ni mshindani. Kwa hiyo JKT pia wameitoa timu ya ligi kuu. Wamefunga Prison ambayo inashika nafasi ya 5 kama sikosei kwenye ligi kuu.
Ya, nafasi ya 5 kwenye ligi.
Kwa hiyo unavyoona timu ya daraja la kwanza inaitoa timu ya ligi kuu inashika nafasi ya 5, kwa maana JKT wana kitu. Alafu kumbuka walivyoshuka, kwa sababu wachezaji wake wengi ni wanajeshi, ni wachezaji wachache waliondoka. Wengine wote walibaki, kikosi ni kile kile, ni kikosi imara ambacho binafsi naamini kinaweza kikatoa changamoto na kuifanya nusu fainali ya pili kuwa nusu fainali bora kabisa. Na ukiangalia Mtibwa sasa unaweza ukasema imeamka, ina mwalimu naye competent, naye ni classmate wangu Bwana Zuberi, mchezaji wa zamani, na huwa binafsi nafurahi sana nikiona wachezaji wa zamani wanakuwa na vikosi na vinafanya vizuri. Lakini pia Stendi wamekuwa na matokeo ya ligi kuu yanayo changanya, leo wanashinda, kesho wanafungwa, lakini kwenye Azam Sports Federation Cup wamekuwa na consistency, wamekuwa wakishinda tu kila walipocheza. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, na naamini nusu fainali ile pia itakuwa ngumu.
Sawa, Jemedari. Ni kweli kwamba nyinyi TFF na wadhamini mmepigwa butwaa baada ya kuona kama mnakwenda kwenye nusu fainali hakuna vigogo, timu ambazo watu wanaamini ndio zenye vuta mashabiki.
Kuna masuala ya mvuto na mashabiki, lakini kuna masuala ya mpira, football. Sisi hatuko kusimamia tu mvuto au na mashabiki, of course ni sehemu yetu, lakini pia tunausimamia mpira wote. Tunapoona timu ambazo kama nilivyokutajia JKT Tanzania, stendi zinatoka huko zilikotoka kupita vikwazo ambavyo timu zingine kubwa ulizozitaja zimeshindwa, maana yake mpira unaendelea. Kwetu sisi ni kuendeleza mpira zaidi, lakini hii haitokei kwetu tu, inatokea hata kwa nchi ambazo zimeendelea. Kwa mfano kama sisi tungekuwa tumeendelea kwa kiwango cha kuweza kuuza tiketi za msimu au za mchezo za fainali yetu, tungekuwa tushauza, maana yake watu wangelazimika kwenda kuiona timu yoyote iliyopo, sio?
Watu wanasema mashindano yaliisha Aprili 1, kwamba sasa hivi mnatafuta mwakilishi tu.
Shindano bado lipo, shindano haliwezi kuisha kwa sababu timu fulani
Wakisema hivyo nafikiri wanakuwa na maana gani?
wanakosea. Kwanza niseme wazi kwamba wanakosea kwa sababu unajua kuna kuupenda mpira na kupenda timu ni vitu tofauti. Wapo watu Tanzania hawapendi sana mpira ila wanazipenda timu zao, na si dhambi kwa mtu kuipenda timu yake, lakini bado wanabaki watu ambao wanaupenda mpira. Lakini sisi jukumu letu kama TFF sio tu kuupenda mpira na kuuendeleza tunapoona, lakini pia tusichukie timu. Sisi hatuwezi kuchukia kwa sababu Yanga eti imefungwa na Singida, hatuwezi kuchukia Simba imefungwa na Green. Ni maendeleo. Timu ya Green ambayo ilifunga Simba imepanda daraja kutoka daraja la pili kwenda daraja la kwanza. Unaweza kuona kwamba hawakubahatisha pia. Na wenyewe pia walivyocheza na Singida mchezo ulikuwa mgumu, unaweza kuwa shahidi. Kwa hiyo ile inatupa alama kwamba kumbe mpira unakuwa. Timu ya daraja la pili imefunga bingwa na imepanda daraja. Leo hii
Kuna hili pia wanasema kwa Tanzania timu zenye uwezo wa kucheza michuano ya Afrika kwa ufasaha ni Azam, Simba na Yanga.
Sijaelewa bado mtu anaposema uwezo anamaanisha nini? Ya labda uwezo upi?
Hata mimi sielewi, ndio maana nakuuliza.
Kwa maana ya kucheza, hizi ni timu ambazo zinacheza na Simba na Yanga na zinashinda. Kwa maana labda ya uwekezaji au kwa maana ya usajili, sisi tunacheza alafu timu zinasajili. Unajua kuna mahitaji kulingana na wapi unacheza. Siamini kabisa kwamba leo mwenyekiti wa JKT Tanzania ndugu yangu Kanali Hassan Mabena timu yake ishinde kwa mfano, iwe bingwa, alafu anatakiwa kucheza mashindano ya CAF. Yeye kwa ufahamu wake Na ufahamu wa mwalimu na watu wanaomzunguka, atahitaji kuimarisha kikosi na bado ana nafasi ya kuimarisha kikosi, ataimarisha kikosi. Mtibwa waliwahi kushiriki au Singida wana kikosi ambacho kinaweza kuitoa Yanga bingwa wa Tanzania. Ukiniambia kwamba hawawezi kuwakilisha, sielewi unamaanisha nini.
Lakini Mtibwa ambayo unaizungumza iliwahi kushiriki ni Mtibwa ambayo ilikuwa inaingia sokoni kugombea wachezaji na Simba na Yanga.
Yes. Na
Walikuwa wanagombea na Mtibwa ambayo ilikuwa na ilichukua wachezaji kutoka Simba na Yanga clean.
ya, wakati wanashiriki wanakuwa bingwa. Wakati mimi nacheza 99 na mwaka 2000 Mtibwa amekuwa bingwa na alikuwa na wachezaji ambao wametoka Simba, wametoka Yanga na timu zingine za Tanzania.
Kutoka Yanga na timu nyingine za Tanzania.
Lakini at the same time hapa miaka karibuni karibuni kulikuwa na Moro, ilikuwa inaweza kuchukua Moro United imechukua wachezaji Yanga na kuchukua wachezaji Simba, wakina Katarai, wakina Pawasa, nani wanacheza kule. Sio? Kwa hiyo wanapokwenda, kwa mfano mimi siamini eti kwamba Mtibwa kwa ushiriki wao huko mwanzo waliwahi kushiriki, kwa ugumu wa mashindano hao wanavyojua, wakiwa bingwa lazima wataingia sokoni.
Kwa hiyo wanaweza wakamrudisha Kichuya pale.
Sasa siko kwenye nafasi ya kulizungumzia hilo, lakini
Naam, Jemedari. Tunaweza kushuhudia fainali, aina ya fainali ambazo zilifanyika miaka miwili iliyopita, Yanga versus Azam, Simba versus Police Mbao pale Dodoma. Tunaweza kushuhudia fainali za hadhi zile, mashabiki wengi, ushindani mkubwa, labda mpira mzuri.
Kitu ambacho naweza kukugarantia hapo ni mpira mzuri, kitu ambacho wewe umekitaja mwisho, lakini kwangu mimi ndo kitu cha kwanza. Naweza kikagarantia kwamba kutakuwa na mpira mzuri. Timu yoyote itakayoingia na yoyote, football itakuwa ya kueleweka, kwa sababu mimi nastiki pale kwamba haiwezekani timu ndo zikawa nne bora alafu zikawa zinacheza mpira wa kawaida sana, haitawezekana. Hizi ni timu bora kwenye mashindano haya ambapo timu za washabiki zimetoka na zilitolewa na timu hizi, sio? Kwa hiyo mimi naamini kwamba football itakuwa nzuri, lakini nikuhakikishie pia kwamba kwa sababu I have to be realistic, hakutakuwa na watu wengi kama ambavyo Simba ingecheza au Yanga ingecheza, lakini kutakuwa na watu kiwanjani, kwa sababu sio wote wanapenda Simba na Yanga. Wapo, na naamini wengi wa Tanzania wanabadilika, wapo wanaopenda mpira. Kwa hiyo watu watakaokwenda kiwanjani kuangalia mpira, na niwahakikishie tu na niwape uhakika kwamba kutakuwa na fainali nzuri kwa maana ya mpira, lakini kwa maana ya ushabiki hicho ni kitu kingine.
Ibrahim, tumalizie na hili kwa haraka haraka, tupe mwongozo. Labda kama utakuwa unazifahamu zawadi za washindi na washindi binafsi, sijui mfungaji bora, sijui mchezaji bora, tumalizie hapo then tuende mapumziko. Bingwa anachukua bingo ngapi hapo?
Ya iko wazi, ni swala la kimkataba. Bingwa anachukua milioni 50 na ndo ilivyokuwa anachukua miaka yote miwili iliyopita.
Ndio. Sawa, mshindi wa pili.
Pia niwe mwazi kwamba kwa miaka miwili iliyopita hakukuwa na mshindi wa pili.
Ndio.
Wakati wa utawala wa Rais Malinzi hakukuwa na mshindi wa pili, lakini kama nilivyosema utawala wa Rais Karia ulivyoingia umeliangalia hilo kwa namna tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na mshindi wa pili.
Sawa sawa.
Kuna mchakato unaendelea pale ofisini wa kumpata mshindi wa pili, yule atakayeingia fainali akacheza bingwa akapata milioni 50. Kwa kweli inakuwa kitu cha ajabu sana kuona yule anatoka mikono mitupu.
Apate kifuta jasho. Sawa sawa.
Lakini
Na wachezaji bora bora, labda
yep, kutakuwa na mchezaji bora, kutakuwa na goalkeeper bora, mfungaji bora si obvious, lakini pia
mfungaji bora. Hivi nani anaongoza kwa magoli mpaka sasa hivi kwenye mashindano?
kuna mchezaji wa Ruvu Matelema yule, kuna Kiombo na wengine inabidi kwa rekodi hapo uliponiambia ni umenistua, lakini hao wako mbele.
Kwa record. Aha. Sawa, Jemedari Said Kazumari, nashukuru tumekuwa na wewe katika nusu saa ya kwanza ya Sports AM nzuri sana. Tumepiga story nje ya zile tulizotakiwa kuzipiga hapa. Nimeenjoy, unajua. Tunapokutana mimi na wewe aliharibike jambo na wewe rafiki yako yule. Sawa, tutakwenda mapumziko, tukirudi tutaingia kwenye awamu ya pili ya Sports AM hapa tutaungana na jopo langu la wachambuzi kuendelea kudadavua dadavua. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Naitwa Mahmoud Zubeiry kwa mara nyingine. Nianze kwa kuhabarisha machache yaliyojiri kwenye anga za kimichezo usiku wa kuamkia leo. Nianze na hili la alfajiri ya leo. Mabingwa wa Tanzania Yanga Sports Club wamesafiri leo alfajiri kwenda Ethiopia katika mji wa Hawassa tayari kwa mchezo marudiano dhidi ya wenyeji Wolaita Dicha kwa nia tiketi ya kucheza makundi kombe la shirikisho Afrika utakaofanyika Jumatano.
Yanga imeondoka na kikosi cha wachezaji 20, ndani yake hayumo kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu na viongozi 8. Huku kocha msaidizi ama kaimu kocha mkuu Nsaji Kachanda akisema wanakwenda kupigana kiume kuhakikisha kwamba wanapata tiketi ya kuishiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa mara ya pili katika historia, kwa mara ya pili ndani ya miaka mitatu na mara ya tatu katika historia yao, ikiwa pamoja na kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mwaka 1998 mara mbili kwa ni kombe la shirikisho. Katika La Liga jana mechi tano zimefanyika. Barcelona wakiibuka na ushindi magoli 2-1 dhidi ya Valencia uwanja wa Camp Nou, mabao ya mshambuliaji Luis Suarez na beki Samuel Umtiti, wakati bao la Valencia likifungwa na Dani Parejo. Mechi nyingine za La Liga jana, Athletic Club Athletic Bilbao imelala nyumbani 3-2 mbele ya Deportivo La Coruña. Leganes imeshinda 1-0 dhidi ya Celta Vigo. Las Palmas imefungwa 1-0 na Real Sociedad, na Sevilla imetoka sare ya magoli 2-2 na Villarreal. Barcelona baada ya ushindi wa jana kufikisha pointi 82 ikiwa imecheza mechi 32, ikifuatiwa kwa mbali kabisa na Atletico Madrid yenye pointi 68, Valencia pointi 65, Real Madrid pointi 64. England, ikiwa England nayo imeendelea jana, Liverpool wakiendeleza furaha yao walioanzia kwenye ligi ya mabingwa Afrika katikati ya wiki baada ya jana kufanikiwa kushinda magoli 3-0 dhidi ya AFC Bournemouth uwanja wa Anfield. Mabao ya Misri Mohamed Salah, Msenegali Sadio Mane na Brazil Roberto Firmino. Naye mshambuliaji Mfaransa Olivier Giroud jana alifunga mabao mawili. Chelsea ikitoka nyuma kwa 2-0 na kushinda 3-2 dhidi ya wenyeji Southampton uwanja wa St Mary's. Bao lingine la The Blues likifungwa na Eden Hazard dakika ya 75. Na mechi nyingine mabao ya Gabriel Jesus, Ilkay Gundogan na Raheem Sterling yametosha kuipa Man City vinara likiwa England ya ushindi wa 3-1 dhidi ya Tottenham Hotspur uwanja wa Wembley jana. Na kwa matokeo hayo sasa, pamoja na mechi nyingine za jana ambazo zimeshuhudiwa, Crystal Palace wakishinda 3-2 dhidi ya Brighton and Hove Albion, Swansea City 1-1 na Everton. Zaidi kwenye televisheni yako hapo kwa chini kuna matokeo yanapita ya mechi mbalimbali zilizochezwa jana pamoja na ratiba ya mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa leo. Lakini msimamo wa ligi kuu ya England, Man City sasa wanafikisha pointi 87, nyuma yao wako Man United yenye pointi 71. Na Liverpool nafasi ya 3 pointi 70. Spurs wao wana pointi 67 nafasi ya 4. Chelsea wa 5 pointi 60. Arsenal nafasi ya 6 pointi 54. Kiachana hayo mengine yaliyojiri katika anga za kimichezo jana, hili linatarajiwa kutokea leo, ni winga wa kimataifa wa Tanzania Simon Happy God Msuva. Simon Msuva leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Difaa Hassan El Jadida katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco dhidi ya wenyeji Khouribga uwanja wa Phosphate mjini Khouribga kuanzia saa 3 usiku. Jadidi inashika nafasi ya 3 kwenye ligi ya Morocco ikiwa na point 10, kwenye ligi ya Morocco ya timu 16 ikiwa na point 37 baada ya kucheza mechi 24. Abdi Hassan Banda, beki wa kimataifa wa Tanzania, naye leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Baroka FC katika mchezo wa ligi kuu ya Absa Afrika Kusini dhidi ya Maritzburg United uwanja wa Peter Mokaba kuanzia saa 10 kamili jioni. Baroka imeshinda mechi moja tu kati ya 9 zilizopita za ligi baada ya kupigwa cha mabao 2-1 nyumbani kutoka kwa Mamelodi Sundowns Aprili 8 mwaka huu, yani katikati ya wiki hii. Timu hiyo ya Lupopo imechukua pointi 8 tu kati ya 27 na kwa sasa inashika nafasi ya 9 kwenye ligi kuu ya Absa Afrika Kusini yenye timu 16 ikiwa na pointi 33 baada ya kucheza mechi 26.
Kama tulivyosikia jana, washambuliaji Kevin De Bruyne, Mohamed Salah wanachuana vikali katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa chama cha wachezaji wa kulipwa nchini England PFA. Nyota wengine waliomo kwenye orodha hiyo ni Harry Kane, Leroy Sane, David De Gea na David Silva. Lakini katika orodha hiyo wanakosekana nyota wenye majina makubwa kama Eden Hazard, Roberto Firmino, Raheem Sterling. Ili hayo mengine katika anga za kimichezo yaliyojitokeza kuanzia jana ni klabu ya Mtibwa Sugar imempa mkataba mpya chipkizi Kibwana Ali Shomari wa miaka miwili. Kibwana Ali Shomari anakuwa mchezaji wa pili chipkizi kupewa mkataba mpya na Mtibwa Sugar baada ya Dickson Job ambaye naye pia alipewa mkataba wa miaka miwili. Wote hawa ni wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys, na kwa sasa wapo kwenye timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes. Mtibwa anaendeleza utamaduni wake wa kuibua na kulea vipaji vya vijana wadogo ambao baadaye huwa inawauza katika klabu kubwa. Kama utakumbuka wachezaji kama Juma Abduli, Shiza Kichuya, Muzamili Yasini ambao wanatamba kwenye klabu za Dar es Salaam, wote walitokea Manungu pale Complex. Naam, wakati mwafaka kwa kugeukia wachambuzi wangu katika awamu hii ya pili ya Sports AM, na leo nitakuwa na ingizo jipya kidogo kwenye orodha ya wachambuzi na Jemedari Said. Huyu ni mchambuzi aliyebobea, ni mwalimu wa mpira. Bwana Jemedari, bwana wewe nianze kukaribisha. Karibu sana kwa mara nyingine.
Asante sana bwana.
Naam. Wengine ni wasikilizaji ambao tumekuwa nazo, Bwana Muhibu Kanu na Anwari Mkama.
Yeah, basi.
Naam.
Ndugu zangu, habari za leo jamani.
Mm. Ah, safi tunashukuru.
Mvua kwenu huko vipi?
Mvua inapiga
Majanga.
Mimi kwangu nimelazimika kujibanabana sana ukutani niweze
mpaka barabara unatiki. Mm.
mambo yanakwenda vizuri lakini.
Yeah.
Naam, Yanga Sports Club imeondoka alfajiri ya leo kwenda Hawassa, mji mmoja ukifika Addis Ababa unateremka kwenye ndege, unachukua usafiri wa basi.
Mm.
Sivyo? Unakwenda mwendo kama masaa mawili hivi nadhani. Sidhani kama kumbukumbu zangu ziko sawa, muda kidogo, lakini masaa mawili nafikiri.
Yani of course kwa sababu nafikiri ni kilomita 100 na kitu. Kwa hiyo haizidi.
Masa da Moro hizo, da Kibada, da Mlandizi hivi. Ama da Moro. Ni wastani hivyo kati ya da Moro hapa katikati hapo. Kwa ajili ya mchezo wake wa Jumatano wa marudiano kuwania tiketi ya kombe la shirikisho Afrika. Yanga inaondoka imetikiswa na kocha wake Zambia Lwandamina ameondoka. Tunafahamu kabisa kwamba Yanga itaingia kwenye mchezo wa marudiano bila Lwandamina ambaye alikuwepo kwenye mchezo wa kwanza akiongoza timu vizuri kushinda 2-0. Tuanze na hili ili nadhani itakuwa swali zuri sana kwa Jemedari Said kiufundi, kwa sababu na yeye ni mwalimu na hili halijakaa kimizengo mizengo hili. Hili limenyooka. Jemedari, Yanga itamkosa Lwandamina katika mchezo wa marudiano hii, unaionaje wewe?
Naam. Ya, ni kweli kwamba kuna hiyo sintofahamu si ya kwamba mwalimu Lwandamina hata kuwepo kwenye mchezo huo na hakuwepo pia kwenye mchezo uliopita na Singida. Ni mchezo muhimu kwanza kwa Young Africa, ni mchezo ambao kwenye mechi za mtoano daima huwa ni mechi za dakika 180. Kipindi cha kwanza cha dakika 90 kimeona Young Africa ikiwa mbele ya magoli 2-0, na kipindi cha pili cha dakika 90 za mwisho ndio kinakwenda kuchezwa huko Ethiopia. Lakini kwangu mimi, yes, ni muhimu, tena ni muhimu sana kocha kuwepo. Kocha ambaye ndiye ambaye ameitengeneza timu, amesajili watu mpaka kufikia hapo. Lakini kwa namna ya mchezo wenyewe na umuhimu wa mchezo wenyewe, bado mwalimu ana athari yake kwenye timu. Ameacha coach msaidizi ambaye alikuja naye kutoka Zambia, yupo pale, lakini pia kuna mwalimu wa Kitanzania Sajigwa yuko pale. Hawa wamekaa na mwalimu kwa muda mrefu. Yule Mzambia amekaa na mwalimu George Lwandamina tangu akiwa Zambia, ana uelewa na ufahamu wa nini Lwandamina anakitaka kwenye mpira, namna yake ya kufundisha ni. Lakini pia mwalimu Sajigwa ambaye mimi huwa ni rafiki yangu na tunawasiliana muda mrefu, amekuwa akiniambia namna ambavyo Lwandamina amekuwa akimsaidia. Unajua, kama mnakuwa na mahusiano mazuri, unakuwa To and from unapata vitu vingi na bado ana mawasiliano na mwalimu Lwandamina. Kwa naamini kwa ukaribu huo bado wao wanaweza wakasimama imara, wakawa na timu ambayo inaweza ikatoka na matokeo. Kumbuka sare ya aina yoyote Young Africa wanapita, wakifungwa goli moja wanapita, wakifungwa magoli mawili ikaishia hivyo, manake wanakwenda kwenye changamoto za mikwaju ya penalty. Lakini mimi naamini kwa mchezo wa kwanza Yanga walikosa wachezaji wao wanne ambao ni key players kwa wamecheza mechi zingine zote za huko nyuma. Upatikanaji wao kwenye mchezo huu unawafanya kwamba waendelee kuimarika, na kwa Awasa amini Wolaita Ducha tulioiona hapa, of course ni timu nzuri kwa sababu kwanza wanastiki kwenye mchezo wao ule wa kiabeshi, pasi fupi na wana namna yao ya kucheza ambayo ukiiona hivi kwa kwetu sisi hapa hatujaizoea sana, lakini ni aina ya mchezo ambao unahitaji umakini mkubwa, na kama ukiwa na timu ambayo ina less concentration unaweza kukuta unapoteza, kwa sababu wao hawatoki kwenye mfumo wao, na tusisahau kwamba wameutoa Zamalek. Lakini Yanga pia kwenye mchezo wa hapa, licha ya kuwa wanawakosa wachezaji wao key players wanne, na wenyewe walirudi kwenye kubaki kwenye mfumo wao, na wakajua kwamba tukiingia kwenye mfumo wa hawa tutawapa nafasi.
Tapotea.
Kwa hiyo wakacheza kwa mfumo wao, wakapata magoli mawili ambayo yalikuwa ni ndani ya mfumo, ndani ya kile walichokipanga. Kwa hiyo naamini bado Young Africa inaweza ikawa imara, sio tu kwa kupata sare au kufunga goli moja, hata kwa kushinda kwa mchezo kule. Najua kukosekana kwa mwalimu kuna impact, lakini kwa Yanga ilipofikia, na Yanga kumbuka waliwahi wameingia kwenye group stages misimu iliyopita huko, wanajua faida ya kuwepo huko, sio? Kwa hiyo wapo watu wanacheza Yanga leo na walikuwepo kwenye group stages, watawahamasisha wenzao. Na siku zote Yanga imekuwa kila inapopata migogoro inazidi kushikamana. Young Africa, kama nitakuwa mkweli, imepitia matatizo matatizo kwenye msimu huu, lakini usingetegemea hata kuwa hapo ilipo, lakini Yanga imeendelea kuimarika, imeendelea kushikamana kwa spirit hiyo na msaada ambao tumesikia shirikisho wakisema kwamba watatoa na wenyewe watakwenda kuongeza nguvu kwenye mchezo huo. Kwa hiyo wana support, wana backup ya shirikisho, wana backup ya Watanzania. Siamini kwamba mpaka leo kuna Mtanzania anaamini katika Yanga kutolewa ili tufanane. Tuna imani, mimi naamini Watanzania wanaamini kwamba tukavyokuwa tukiingiza timu nyingi kwenye group stages au mara kwa mara tunapata faida ya kuongezewa timu. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga naamini watakuwa imara.
Asante sana Jemedari. Na kugeukia mwalimu Muhibu Kanu. Baada ya matokeo ya mchezo wa kwanza, Yanga wanakwenda kwenye mchezo wa marudiano ugenini. Wenyeji watakuwa sasa wao ndo wako nyumbani, wanapokea marefa, wana mashabiki wao, wana uwanja wao na vyote, kwamba Yanga wako ugenini leo. Unafikiri Yanga wanatakiwa kuchezaje mechi hii ya ugenini?
Kwanza niseme Bin Zubeiry, kweli mechi itakuwa ni mechi ya ushindani mkubwa. Ukiangalia Walaita amefungwa goli 2 hapa na wanarudi nyumbani kwao kama ulivyosema, sehemu ambapo wanakuwa na mashabiki wao kama wanavyozungumza, watakuwa na kila kitu. FA yao ya pale itakuwa ina support, kwa sababu kama anavyosema Jemedari kwamba unapokuwa nyumbani unacheza sehemu ambayo unajua kila kitu, silaha zako zote zipo unajua. Kwa hiyo kwangu mimi kwa wakilishi wetu wa nchi na tunazungumzia Dar es Salaam Young Africa, ni kwamba lazima tuende kwa nidhamu. Na bahati nzuri cha kuisaidia Yanga ni kwamba ina wachezaji pia wenye tabia hiyo, wachezaji ambao wengi wana uzoefu, wanajua michuano ya kimataifa. Nikizungumzia amerudi kwenye kikosi mtu kama Shishimbi ameingia, Achilo anaingia kwenye kikosi. Unaona uko kina Cannavaro hapo pale, Yondani ni mtu ambaye tunajua kabisa ile the way anavyocheza kwenye eneo lake, ni kiongozi kwenye timu, anaweza kupanga nani backline yake. Goalkeeper yote ni mtu ambaye binafsi mimi namwamini kabisa kwamba ni moja msaada mkubwa kwenye Yanga. Kwa hiyo discipline ambayo tunatakiwa kwenda kucheza ni kuhakikisha kwamba tangia mwanzoni kucheza kwa nidhamu, kuhakikisha kwamba tunaepuka makosa madogo madogo kwenye eneo letu, na hata tunapokuwa tunaenda kushambulia lazima tuhakikishe kwamba hatuwezi kwenda kucheza moja kwa moja kwamba tupaki basi. Lazima tuhakikishe kwamba kwanza tuna place kule kwao, na kama tutafanikiwa kupata goli la mapema ni kitu ambacho kitawachanganya zaidi na kitatupa si nafasi ya kujiamini, kujenga ile confidence yetu na kuweza kuona namna gani ya kuweza sasa kuwashambulia katika mazingira ambayo tunakwenda, lakini tukihakikisha kwamba nyumbani kwenye goli letu tumeacha ulinzi ambao ni mzuri, na mwisho wa siku mimi naamini tutafanya vizuri Bin Zubeiry.
Asante mwalimu Muhibu Kanu. Anwari Mkama, Tumeona mchezo wa kwanza unafanyika, Yanga ikiwakosa wachezaji wake tegemeo wanne, lakini muunganiko mzuri wa timu, uchezaji wa kinidhamu wa kufuata maelekezo ya benchi la ufundi ulikuwa siri ya mafanikio Yanga kwenye mchezo ule.
Naam.
Katika mchezo huu ujao, wale wachezaji ambao inaaminika ndio bora zaidi ni wa kikosi cha kwanza wanarejea sasa. Je, Yanga inahitaji kubadilisha kikosi chake kilichocheza mechi ya kwanza hapa na waleta Dicha, ama unaonaje wewe kwa mtazamo wako?
Binafsi naona bado kuna mahitaji ya kubadilisha kutokana na game plan ama mpango mkakati wa kucheza mechi ya ugenini kama ile, na ni mechi muhimu sana kwa sababu nikiangalia hasa katika safu ya ulinzi bado Yanga, kwa sababu Kevin Ondana anarejea Cotton. Sasa Yanga inahitaji sana pale. Abdalla Shaibu alifanya kazi nzuri sana hapo Dar es Salaam, lakini bado Kevin Ondana ana nafasi yake pale, na nimefurahi kumuona Chikupe Dante ameenda. Kwa hiyo kama unakumbuka uliangalia ile partnership kati ya Yondani na Chikupe katika mechi
Dante hajakwenda kwenye huo mchezo.
hajakwenda. Basi nilifikiri basi ameenda kwa sababu nilivyoangalia list hawajaenda.
Dante, Ibrahim Ajibu hawapo.
Kwa hiyo basi ina maana
Na ajabu zaidi, baada ya Lwandamina kuondoka, Beno Kakolanya ameorodheshwa kwenye timu. Tuendelee.
Kwa kuna zengo sasa.
Tuendelee, sio zengo. Tuendelee.
Kwa hiyo kitu ambacho nachokiona nilifikiri Dante ameenda, lakini kitu ambacho nakiona Yonda ni kurejea pale, ina maana anaweza akacheza sana Abdalla Shaibu ama anaweza akacheza na Said Juma Makapu kwa sababu Makapu ndiye anarejea. Yanga inahitaji kuimarisha sana safu ya ulinzi. Ukiangalia timu hii ya Olaita Dicha katika kila mchezo uliopita huko nyuma imefunga goli. Kasoro tu mechi ya Yanga ilipata goli Zanzibar, ikapata goli kwao na Zamalek ikapata goli kote kote. Kwa hiyo ni timu ambayo ni ngumu na tumemwona Arafat. Arafat ni mshambuliaji hatari sana. Kitu ambacho Yanga walichoweza siku ile ni marking yao ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji warejea wale ambao ni wazoefu, tunamhitaji Shishimbi katikati. Yanga pia wanamhitaji Chirwa, ni mchezaji muhimu sana pale mbele, na nafikiri Yanga
Umemtaja Arafat Jako, anatumia sana mikono, anatumia sana mikono, aina washambuliaji.
naam, Arafat Jako.
Mimi si muumini wa washambuliaji wenye kutumia nguvu za hadi kusukuma. Tumia nguvu kujilinda wewe mwenyewe. Nilimuona siku ile anamsukuma sana Ninjana.
Unajua Arafat Jako ni aina kama ulivyosema ni namna ile wanatumia makosa ya waamuzi. Unajua mwamuzi asipokuwa mjanja na asipomuona Arafat Jako ni mtu mbaya sana, kwa sababu namna anavyocheza, namna anavyotumia kidogo naweza nikafanyisha na Jamie Defoe. Ni aina ya washambuliaji wajanja, ukichomekewa pasa na msukuma mtu anachomoka anaondoka. Na ukiangalia hata Musa sana Mgosi kuna wakati fulani alikuwa ni kama namna ile, yani wachezaji wa umbile ile wanakuwa na kasi sana.
John Boko.
John Boko kwa hiyo anatumia udhaifu wa nani. Kwa hiyo inabidi leo wawe makini sana na Arafat Jako ni mchezaji hatari sana, lakini naamini Yanga siku ya Jumatano wakijipanga vizuri katika safu ya ulinzi na Chirwa akirejea pale na marking ikifanyika kama ile ile ambayo ilifanyika, kwa sababu wenzetu kama alivyosema Jemedari hapa kocha.
Umemzungumza Chirwa, mtu ambaye anapoteza sana nafasi ambazo wakati mwingine huwezi kuamini.
Unajua ukiangalia Chirwa anahitaji mchezaji ambaye si nikwambieje, yani anahitaji msaada wa, yani namba 10 kama akisimama namba 9 anahitaji namba 10 mjanja sana, kwa sababu yani mtu ambaye anampa na anamsogelea karibu. Ukiangalia katika mechi ambazo amecheza hivi karibuni, huwa kuna gepu kubwa ama wigo mpana sana kati ya Chirwa na namba 10 wake.
Katika mechi dhidi ya mechi iliyopita Yanga dhidi ya Singida, kuna pasi nzuri sana alipewa ile, ni cross ya karibu, cross ya jirani, anatazamana na goli.
Naam.
Sorry Mahmudu, unajua nimehamasika kidogo kuingilia kwenye swala la Chirwa.
Hamna shaka, ndio maana tupo hapa.
Unajua inawezekana watu wanamtafsiri Chirwa vibaya.
Ndio.
Unajua kuna wakati Young Africa walikuwa na Msuva, sio? Na watu walikuwa na mparama nyingi sana Msuva kama mtu ambaye hafungi. Ni kuna wakati Msuva kwa sababu ya speed zake anaweza kahisi kwamba yuko kwenye nafasi ya kufunga akakosa. Unajua jambo la kufunga, kwanza kufunga ni talent. Wapo watu hawakimbii sana, hawana nini, yani wao shughuli zao inakuwa ni kufunga. Lakini wale waliokuwa wanamlaumu Msuva walikuwa wanasahau kitu kimoja. Yaani Msuva alikuwa analeta rhythm ya Young Africa. Kwa uwepo wake namna ya uchezaji unabadilika. Na ndio ambacho kilichokuwa kinawaathiri timu nyingine. Kwa sababu Yanga tayari walikuwa wanajua kwamba yule mtu ana kasi. Wanapiga mpira mirefu na Msuva anafika, na kwa sababu wachezaji pia wanajua yule ana kasi, atamzidi yule kwa mbio, na mtu mwingine striker anawahi kufika kwenye nafasi, akipewa tambo anafunga, akipewa mtu mwingine si ngoma anafunga. Siku ambayo Yanga wanamkosa Msuva unakuta kitu tofauti kiwanjani. Kwa hiyo uwepo wa Chirwa ana namna ya rhythm ambayo anaitengeneza kwenye forward line ya Yanga. Chirwa kwanza ni attacking oriented. Akipata mpira kitu chake cha kwanza yeye ni kwamba Ataangalia goli liliko. Na kama umekuwa ukiangalia ligi kuu, yeye ni mchezaji ana aina ya uchezaji wa tofauti na wachezaji wengine.
Lakini Jemedari, naona confidence yake katika siku za karibuni imeshuka. Ni unavyomuelezea ndivyo unavyomfahamu Chirwa, alikuwa ni mtu wa aina hiyo, ila katika siku za karibuni
No, amepata shida baada ya kuwa Yanga walitolewa na Singida. Yanga wakataka kufanya kisasi cha kuwafunga Singida kwenye ligi. Kitendo cha kukosa ile goli ambalo wewe unaamini ilikuwa ni la wazi na wengine wanaamini hivyo, lakini kwangu mimi siamini kwamba ilikuwa goli la wazi. Naamini kwamba alifanya effort kubwa sana kuupiga ule mpira ambao ulikuwa umetoka kule ukija unazunguka na yeye anatoka kwenye engo nyingine. Ilikuwa inahitaji tekniki kubwa sana. Na
kwa nini asitulie? Alikuwa hana mtu pale.
no, who knows kwamba yeye alikuwa hana mtu anaangalia huku goli liko huku. Sio? Anatakiwa abendi ule mguu mpira uingie. Na pale ni within 18 area, kila kitu chako kinatakiwa kiende kwa haraka. Kwa sababu ukifanya kumbuka Chirwa yeye alicontrol mpira kama anapiga akazungusha hivi, wakati anataka kuzungusha kwa mguu wa kushoto beki kashafika. Mtu mwingine angeweza kukuambia kwani asingepiga pale? No, kile alichokifanya it was pure attacking. Sio? Na ni akili ya kistriker. Lakini mimi naamini Chirwa kuwepo kwake kutaongeza kitu. Na wale Walaita Ducha, sitaki kuamini kwamba katika dunia hii hawakuweza kumchunguza, lakini hata kama walimchunguza wanajua kwamba kuna mtu, na kwa aina ya mabeki wanavyocheza wale ambao walikuwa wanashindana na Yusuf Muhilu na yule na Daudi, Rafael Daudi, sio?
Na Yusuf Mwilu. Na William Martin na Rafael.
Wanapopata introduction ya Chirwa kutakuwa na kitu tofauti pale.
Sasa hebu nikurudishie mic nani, Anwari Mkama.
Na japo mimi
Jemedari amekurahisishia mkate kaupaka siagi, sasa tuendelee.
amepaka nani siagi sio?
Amepaka siagi mkate sasa hivi.
Japo mimi nachokiona ni kwamba Jemedari amezungumza, lakini nachokiona ni kwamba Chirwa ni mtu ambaye anapenda. Unajua kuna wachezaji ambao natural ama kiasilia wanapenda kucheza na mtu fulani. Kukosekana kwa Ajibu kidogo itampunguzia kasi Chirwa, kwa sababu Chirwa na Ajibu wamekuwa wakicheza pamoja sana. Ukiangalia hata magoli yao jinsi walivyofunga katika michezo ya kwanza ya ligi kuu, unaona kabisa ni watu ambao wanaelewana sana. Na hata katika mechi iliyopita ya Yanga pamoja na Wolaita Dicha tumeona kabisa Ajibu kama hakuwepo mchezoni. Yaani partnership ya Ajibu, Rafael pamoja na Mwilu ni kama ilikuwa haiendi, na Ajibu kama alikuwa hayupo kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikachangia, lakini japo ninachoweza kusema ni kwamba Wolaita Dicha wataona kitu cha tofauti sana. Chirwa ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kama alivyosema Jemedari, ana kasi na anahitaji mtu ambaye akikimbia ama akileta ile rhythm ya Yanga ama ni aina mfumo wa Yanga, anahitaji mtu wa haraka, backup ya haraka ambaye anaweza akafunga. Kwa hiyo bado naona Chirwa ataleta kitu fulani tofauti na Wolaita Dicha watapata tabu sana katika safu yao ya ulinzi.
Lakini samahani Bin Zubeiry, kwenye ile alizozungumza Anwar, kwangu mimi nafikiri nitakuwa na maono tofauti kwa the way nilivyokuwa namwangalia Chirwa.
Naam, Muhibu Kanu.
Nimemtazama Chirwa tangia mechi ya kwanza, lakini nikimwangalia Chirwa msimu uliopita na msimu huu kuna kitu kidogo kimepungua. Na nikijaribu kujiongeza zaidi kuumiza akili yangu kwa nini amekuwa vile, naangalia matatizo ambayo Chirwa yuko nayo kwenye ligi, wakati mwingine anaenda nyumbani, mara nyingine wakati anaingiza kwenye shughuli nyingine, unaona watu wanasema kwenye kilimo. Kuna vitu ambavyo vinamsumbua Chirwa ambavyo viko wakati mwingine viko nje. Huwezi kujua kuna hiyo matatizo ambayo labda tumeyapitia kwenye mpira wetu, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africa mpaka hapa alipofikia. Naona kabisa Chirwa anacheza bado, lakini kuna vitu ambavyo unamuona kabisa kuna kitu ambacho hakiko sawa kiasi kwamba anapokaa nje, mpira ni mchezo wa mazoezi, lazima uwe fit. Kuna kitu ambacho kimepungua, ile flexibility aliyokuwa nayo Chirwa. Kuna exact anapata majeraha.
Injury labda inaweza kana changia injury na yenyewe kukosa kosa penalty labda kuna
Yes. Kuna mtoa kwa sababu anapata majeraha sometimes, anatoka nje, kuna kuchukua, kuna vitu vingine. Unajua wakati mwingine kama akili haijakaa sawa, kuna mambo mengine hata ukiwa uwanjani huwezi kufanya vizuri. Ukiangalia hata mechi ya Singida.
Lakini lazima
Jemedari, kama kiongozi na mwalimu pia na mchezaji wa zamani, inapotokea mchezaji anakuwa anakutwa na hali ya namna ambayo tunadhani Chirwa anayo, huwa anatakiwa afanyiwe nini?
Mpira unajua unachezwa kwa 90% kichwani.
Ndio.
Exact.
Kwa hiyo sijui, sio sisi wa Tanzania, nafikiri kwa sehemu kubwa ya Afrika hasa kusini mwa jangwa la Sahara, kuna kitu hatukipi umuhimu sana ambayo ni psychology. Kwa wenzetu kama hauko vizuri kichwani hawakupi hata nafasi ya kucheza. Kwa sababu kwenye kila timu kuna kuwa na psychologist, na maeneo mengine walimu ndio wanakuwa psychologist wa kwanza. Sababu mwalimu anakuita, anapoona performance yako anakuita, mnazungumza, unatoa kile ambacho unacho kinachokuzunguka huko. Nikupe mfano mzuri, iliwahi kutokea wakati Steven Gerrard anacheza, kocha alikuwa Gerard Houllier, na wakati Steven yuko katika miaka yake ya kukua, Ana performance nzuri akaendaenda, lakini akashuka sana mpaka national team wakaanza kushangaa watu. Lakini Gerard yule alivyomuita na kuzungumza naye akaja kugundua kwamba Gerard wakati ule Steven alikuwa anakaa na wazazi wake, lakini nyumbani wazazi wanagombana kila siku, na yeye kila akifika anakuta ugomvi, ajue aegemee wapi, wote wazazi wake na anakaa nao. Kwa hiyo wakatoka yeye psychologist na mchezaji wakaenda kuzungumza na wazee, wakayaweka sawa, yakaisha. As a result of which Gerard performance ikarudi na akawa anacheza kama ilivyokuwa wanatarajia. Kwa hiyo kwanza nimtetee kidogo Chirwa. Kweli watu sijui yeye analima, sio anafanya nini. Kwangu mimi Chirwa anabaki kuwa mshambuliaji imara, kwa sababu pamoja na hayo mengine yote anakosa penalty na nini, lakini ana magoli 12 sawa.
Sasa hii trend aliyokuwa anakuja nayo katikati imezimika, kwamba trend ile ingekuwa nayo, kwa sababu yule kuna kipindi Chirwa alikuwa kama analingana na Okwi, lakini sasa hivi Okwi anamzidi magoli 6.
Yes. Yeah, performance is not about scoring tu. Unajua mtu anaweza akawa yuko kwenye timu hafungi, lakini ana mchango.
Na hizo assist ziko wapi? Tungekuwa tunaziona hata hizo assist.
Yes. Twende taratibu. Haiwezekana, inawezekana pia atoe assist. Mimi nikwambie, mimi nampenda Yusuf Mhilu na nilikuwa namwangalia wakati anacheza zile mechi za saa 8 saa 8. Huwa naangalia sana zile kwa sababu ugonjwa wangu watoto wadogo wakicheza. Na nikawa nasema huyu mtoto yeah, watoto wakicheza
Ugonjwa wako watoto wadogo eh?
Mpirani
Watoto wadogo wanacheza mpira eh.
ndio matatizo. Unaona? Kwa hiyo huwa nilikuwa naenda kumwangalia yule dogo. Work rate yake ya sasa. Sawa? Anawezekana asifunge goli, inawezekana asitoe assist. Lakini unajua mabeki hawataki mtu msumbufu. Na ule usumbufu wa mabeki, concentration yao inapotea. Sio? Ni nafasi kwa mtu mwingine kufunga.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo uwepo wa Chirwa, uwepo wa Mhilu, hawa wote kwa zile runs zao, unajua mabeki hataki mtu anayekimbia kimbia. Atakuchezea rafu, mtatukanana kwa sababu yale kukimbia, kwa sababu wewe ndiye unayeamua kukimbia, alafu yeye anafuata maamuzi yako. Sio wewe ndo yeye ndo anakukimbiza. Kwa wewe ukiwa na mpira kukimbia kimbia, mabeki wengi wanakuwa wanapata tabu. Kwa mimi naamini kwa aina ya mabeki waliocheza hapa walaita Ducha. Ulimuona Mhilu alivyohangaisha. Anapokwenda Chirwa, awe anafunga, akufunga, lakini kazi hiyo itakuwa sio ndogo, itakuwa kazi kubwa sana.
Anaongezeka Chirwa. Chirwa, Emmanuel Martin, Mhilu.
Kazi kubwa sana kwa sababu hata alifunga hapa goli la kwanza alifunga yule nani?
Martin.
Emmanuel Martin alifunga nani?
No, Rafael.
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 Daudi kwa kichwa.
Goli la pili ndo afunga Manuel Martin, sio?
Martin.
Lakini angalia ile goli lilivyofungwa, sio la kwanza. Eh? Ni mtu ambaye wao kwanza hata mimi sikumtegemea sana kama ni mpigaji mzuri wa kichwa. Kichwa kama kile huwa anapiga tambwe. Sio? Lakini leo yuko Chirwa kwa purukushani zile. Mimi kwangu ninachokiona ni namna gani walimu waliobaki watapick out wachezaji. Ni mchezaji yupi anafaa kucheza na yupi ili kutupa matokeo. Kwa sababu kwenye michezo hii ya mtoano au michezo yoyote, game plan ni tofauti ya away na home.
Home.
Kwa hiyo sasa tunakwenda hapa, kazi kubwa wanayo walimu kutuchagulia combination sawa sawa kwamba fulani na fulani wakikaa hapa watatupa effect. Lakini Chirwa akiwepo, Shishimbi yupo, Cotton. Siku zote sisi tumekuwa tukiwakimbiza wachezaji wetu kwa kuwaita wazee. Leo hii Yondani anabaki kuwa beki imara, beki bora, lakini ambaye watu wanamuita mhenga. Ukiangalia Yondani alivyocheza national team hapa, anacheza na wachezaji wa Ulaya, ukiangalia consistency yake akiwa anacheza Young Africa, uwepo wake ni muhimu. Sio huyo mshambuliaji yule ulomtaja mwanzo, mtu nani?
Arafat Jako,
Arafat Jako.
Arafat Jako anakwenda kukutana na mtu ambaye ni
Zeba bin Maleyu,
Tena atakuwa na kazi.
mzoefu wa kiwango kikubwa.
Ile michezo yake alikuwa anamfanyia ninja sana, anaingia kwenye, anasema kama ni sanaa, imefika kwenye nyumba ya sanaa.
Yeah. Anakwenda kucheza. Yes.
Kwenye nyumba ya sanaa.
Yeah, unaona bado tunamuona Mzimbabwe Young Africa
Tabani Skara.
Tabani Kamsoko.
Kamusoko.
Kamusoko pia anarudi, hakurudi kwenye kiwango kile, lakini kidogo kidogo with the time hata mechi hiyo anaweza akapewa time ya kucheza. Kwa mimi naamini Young Africa bado watakuwa imara sana.
Asante bwana Jemedari, nadhani ni wakati mwafaka sasa tubadilishe mjadala. Ama mnasemaje ndugu?
Yep.
Sawa, sawa.
Ligi kuu itaendelea kesho. Simba na Prisons. Ya tuligusia gusia, Mwibo ukwepo alikuwa amelala nyumbani, mmemkumbatia shemeji yetu na baridi hili.
Yeah. Rotation.
Hii ni mechi aina gani bwana Anwari Mkama?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu na ni mechi ambayo Simba wanahitaji matokeo zaidi kuliko Prisons.
Ugumu wa Prison uko wapi? Prison ambayo imefungwa nyumbani na JKT Ruvu na JKT Tanzania,
Ugumu wa Prisons siku zote ni timu ambayo haitabiriki, Bin Zubeiry. Ni timu ambayo haitabiriki.
lakini haitabiriki sawa. Ni kwa Simba hii kweli haitabiriki.
Sawa, unajua hata ukiangalia Simba hii ni Simba ambayo imesheheni vipaji na ukiangalia na safu nzuri sana ushambuliaji kiungo, lakini hata mechi ambayo wametoka kucheza na Mbeya City unaona kabisa kama kiwango chake si, yani haina consistency ya kiwango chake, lakini wana ari ya kutafuta matokeo. Na nikizungumza hivyo kwa sababu niliona hata kidogo huwezi kufanisha na viwango vyake vilivyopita vya nyuma, unaona kidogo ili drop, lakini bado nachoweza kusema ni kwamba wanacheza na timu ambayo ni hatari, timu ambayo ina matokeo mazuri zaidi ikicheza away kuliko nyumbani. Timu ya Prisons haitabiriki kabisa siku zote. Kwa hiyo Simba usitegemee kwamba utakuwa ni mchezo rahisi, lakini pia ujue kwamba kuna timu ambayo inatafuta kuweka rekodi ya kuifunga Simba. Simba haijafungwa mpaka hivi sasa. Kila timu inapambana kuhakikisha kwamba inataka iweke historia kwamba tumeifunga Simba, tumeondoa rekodi yake ya kucheza bila kufungwa. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwa Simba kwa sababu kuna watu tayari wameshajijengea fikra kwamba Simba tayari imeshamaliza mchezo, lakini ni mechi bado ngumu na ni mechi ambayo kocha lazima iangalie kwa jicho la tatu, asiingilie kwa wepesi wepesi. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, itakuwa ni mechi ya kupendeza kuiangalia. Sitegemee kwamba itakuwa ni mechi rahisi sana kama tumeona katika mechi dhidi ya Mbeya City.
Jemedari, unamuona huyu jamaa huyu hapo kwenye goli hapo. Huyu jamaa hapana, Salim kamuondoa mapema. Ngoja aturudishie. Kuna mtu anataka nikuonyesha hapa. Kuna mtu yuko hapo, ngoja mvute Salim. Ehe, huyo unamuona huyo? Huyo mwenye jezi nyekundu huyo.
John Bocco
Kweli Prison unaifahamu wewe, wana mlinzi kweli wa kumfanya dakika 90 John Bocco asitikise wavu. Ama kweli mimi
Kwani John Bocco amekuwa akifunga kila mechi?
na mechi ambazo afungi za kwa ni mechi kweli.
No, John ameanza msimu of course sio vibaya, lakini nakupa mfano, ndio maana nilikuwa namzungumzia Chirwa. John wakati anaanza msimu hakuanza kwa kufunga, lakini alikuwa anafanya kazi kubwa sana, ingawa watu wengine ndio walikuwa wanafunga.
Ndio. Ndio.
Kwa swala la kufunga ni jingine na utendaji kazi ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yuko katika kiwango kizuri kwa sasa, lakini siamini kwamba yuko katika nafasi ya kuifunga kila timu.
Aya, sasa huyu tumsahau. Na yule mwingine yule wanamuita si mtoa roho yule.
Unamzungumzia
Na wewe unamjua kama ni mtoa roho ni Okwi.
Ya, kwa sababu yuko juu ya kila mtu kwenye kufunga na performance wise inapokuja kwenye kiwanja cha taifa pia anacheza
ndio kinara wa magoli.
Vizuri sana.
vizuri vizuri sana, na ni mchezaji ambaye kwa namna ya kipekee kabisa anastahiki pongezi kwa sababu amekuwa watu wakiamini kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kucheza sehemu nyingine zaidi ya Simba, kwa sababu akitoka tunasikia mambo mengi, anarudi
Vizuri sana. Tanzania, zaidi ya Tanzania.
hata Simba, kwa sababu alicheza Yanga lakini hakuwa na performance alikuwa nayo Simba.
Hata Yanga amecheza.
Ndio maana nazungumzia Simba. Young Africa alicheza kwa
Unakumbuka ile mechi na Al Ahly alicheza vizuri sana ule bwana.
nakumbuka, lakini when it comes to Premier League hapa kwetu Young Africa anacheza yeah.
Sawa, Simba na Tanzania.
Kwa hiyo naamini na yeye yuko kwenye kiwango kizuri, lakini pia siamini kwamba amefunga kila timu. Bado alipata timu ambazo amepata ugumu kuzifunga.
Aya, asipofunga huko kuna ule Asante Kwasi sijui kuna Kichuya, wote wakukose. Una bahati gani wewe?
Mimi ninachokisema ninapotaka kuizungumzia mechi hiyo ni kwamba ni mechi ambayo kama Anwar amesema ni mechi ngumu. Sio mechi nyepesi. Prison hawezi kuwa
Muhibu Kanu, namsikia Jemedari ni ofisa wa TFF.
Yes.
Kuna vitu anavikwepa kuvizungumza hata kama moyoni mwake anavifahamu ni ukweli.
Yeah.
Tuliheshimu hilo.
Yeah.
Bwana, hebu nitajie ile frontline ya Simba unayojua wewe. Kwa vidole unafanya hivi. Fanya hivi. Na mimi na
Kuna John Bocco Adebayo, kuna Kichuya yupo.
Bizubere,
Vinua mkono tuone. Aya, anza kuna
Yupo kuna John Bocco Adebayo, kuna Kichuya, yuko Emmanuel Okwi, yuko Mavugo pale. Ni kikosi kwa kweli, ni kikosi imara ambacho kwa kweli Simba kwa msimu ambao wamefanya vizuri kusajili ni msimu huu.
Na hadi mabeki wanafunga. Kuna
Na mabeki wanafunga ukiangalia, asante kwa lakini Bin Zubeiry kuna kitu nimekiangalia mimi, nimefuatilia Simba vizuri kwenye mechi karibu 5. Pamoja kwamba ni kweli mechi wanaenda kucheza na Prisons, Prisons sio timu ya kubeza kwa msimu huu, wamefanya vizuri, nimpongeze mwalimu mwenzangu Bares, ametengeneza timu imara, timu ambayo ina ushindani. Unapoenda kucheza mpaka sasa hivi Salum Kimenya ametolewa kwenye fullback, anacheza kiungo katikati, ukiwa kina Eliuta Mpepo pale, Salum nani Mohamed Rashid yuko pale ndani.
Mohamed Rashid.
Unaona? Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wanaenda kucheza, lakini wasiichukulie kama vile shamaliza kazi. Ni mechi ambayo lazima itoke jasho na damu.
hii kuichukulia natoka wapi? Tunazungumzia Simba hawajasema wanachukulia nini.
No, yes.
Kuna sehemu Simba sema tunaichukulia hii mechi si mechi. Ndio maana wapo kambini Siskem.
Ninapozungumzia Simba, yes, Sizungumzii management, nazungumzia tuko mtaani, tunaishi na watu wa mpira, tunaishi na washabiki wa mpira, wenyewe wanachukulia kwamba sasa hivi gari ya Simba imewaka.
Tuzungumzie ubora wa Simba dhidi ya Prison.
Yes, ubora wa Simba kweli kwa
Ubora wa Simba dhidi ya Prison.
Simba ni wazuri kwa kweli. Hata ukiangalia magoli anafunga sasa hivi, Jemedari atakuwa shahidi kwangu. Ripoti iliyotoka duniani wanakuambia magoli mengi yanafungwa kwenye counter attack. Counter attack ni ambazo zinabadilika. Haimaanishi kwamba kila goli mpaka ile ipigwe kutoka kwa golikipa kwenda kule. Kitendo cha kwenda kumpokonya mpira mtu ambaye anataka kushambulia kuchukua kwenda kwako ni tunahesabu ni counter attack. Una identify vipi kwa ni hiyo classic sijui countering to the counter na vitu vingine, ni wewe mwenyewe kutokana na tukio lilofanyika. Kwa hiyo Simba wana wapokonyaji mipira wengi. Ukimzungumzia sasa hivi mwalimu aliyekuja amebadilisha mfumo wa Simba. Simba haina midfield wenyewe, ukiweza washabiki kwamba tunacheza, kuna mfumo mpya unaitwa flying over. Inamaanisha mpira unatoka kwa mabeki unaenda kwa strikers. Unaona mtu kama humuoni Mzamiru Yassin sasa hivi flying over.
Mfumo unaitwaje?
Kwa sababu hamna midfield Simba kwenda kuichezesha timu kama tulivyozoea midfield. Mzamiru Yassin anachukua na penetrate anapeleka Ndemla anakaa chini pale. Unaona pale ndani amewekwa mtu Kapombe amepelekwa namba 8. Unategemea namba 6 yuko anacheza Mkude. Unategemea midfield wachezaji vile utaona wapi? Kwa hiyo unaona kabisa kuna vitu vingi vibadilisha timu, lakini Simba kwenye kipindi
Kuna goli moja lilifungwa la Simba juzi, kama Salim atakuwa nalo.
yes.
Mabeki wawili walilala kabisa usingizi mnono.
Chini pale.
Alafu Shomari na Kapombe na Boko kapigwa mtu pale, alafu Boko ndo akaasist ya kufunga ile goli. Ulikuwa goli la ngapi lile?
Sio la tatu hilo, itakuwa la tatu nadhani.
Kwa goli la tatu amefunga Okwi.
Kwa sababu la kwanza
Hivi ilikuwaje wale mabeki wale?
la tatu pia basi itakuwa lilikuwa la pili basi.
Ilikuwa la pili alifunga Okwi.
La pili, yeah.
Mtu angalie anaotuonyesha kuna mabeki walianguka chini wawili kwenye boksi pale.
Kwa sababu ila Asante Kwasi.
Ilikuwaje?
Ila Asante Kwasi.
Hapa hapana, sio hilo.
Ila Asante Kwasi.
Ilikuwa ni
Ehe, hiyo nafikiri hilo la Kwasi.
Ila Asante Kwasi.
Ndio hiyo atasema kwa mkono.
No.
anasema ni offside, lakini angalia sehemu wakati mpira unasafiri Asante Kwasi anatoka wapi kuelekea wapi?
Alitoka mbali sana.
Mabeki wanatoka kwenye eneo lao kuja nje ya penalty box.
Lakini au ndo hili goli. Lakini lazima tujue, unajua unakumbuka kama mechi ya Singida United na Simba ile draw iliyotoka. Singida ilidhihirisha kwamba safu ya ulinzi ya Simba inavuja kuna mahala. Kwa hiyo na tunafahamu Prisons Mohamed Rashid na goli 9 nadhani. Ni mshambuliaji hatari sana.
Kana ya ni moja na
Singida ilizidisha
Si hapa Stand United sare ile ilitoka hapa 3-3.
yeah. Na hata ukiangalia dakika 20 30 zile za mwisho Simba inakuwa inatia
Ile kina Bigirimana.
wale pale wale pale wawili wale.
tia maji pale.
Ile goli walipata wao.
Goli alifunga. Yeye amefunga Ikobela Frank.
Ila Mbeya City. Kwa ile mechi ilidhihirisha, yaani kama unakumbuka kina Bigirimana, kina nani walidhihirisha kwamba
Si ndio mechi ya kwanza ambayo nani yule mtoto wa nani wa Mlipili ndo anacheza mechi ya kwanza.
Mlipili.
Si ndio ilikuwa mechi ya kwanza anacheza baada ya nani kuumia.
Mechi na
Kuna incident ilitokea, kuna beki mmoja wa Simba katikati ya kuwepo alicheza Mlipili na
Sababu siku alicheza Mlipili, alicheza na Mlipili na Nyoni. Nakumbuka katikati alicheza Mlipili na Nyoni siku ile.
Yeah, nilipili na nyuma.
kuna kitu kuna
Alafu
juu ndio hapo ile.
ndio kwa mechi ya kwanza
Jua kucheza. Sina uhakika kama ilikuwa ni mechi ya kwanza, lakini ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba siku ile ilishake sana. Na
na tangu hapo
tangu hapo imejitahidi kwa imara kwa sababu imecheza na Al Masry, imecheza na Mbeya City.
sio imejitahidi, haijayumba tena. Waliruhusu magoli mawili na nafikiri ndio ilikuwa era za mwisho.
Lakini angalia safu aina ya ushambuliaji wa Mbeya City na aina ya ushambuliaji wa Prisons. Unajua aina ya ushambuliaji wa Prisons ni wazuri zaidi kuliko wa Mbeya City. Ukiangalia hata kwa records za magoli.
Watu wako wale wamelala chini, ulikuwa unaulizia. Goli la Boko ndio leo mabeki ambao
Nafikiri goli hilo. Kwa goli la Boko.
Hiyo atupe slow mo tuone. Haya.
ndio hiyo hapo ambapo kuna mabeki naona wawili wote, kila mtu kaja na mtoto wake, sijui na Folonya naona amelala chini pale.
Flyover mtoforoja haya bwana. Ndio mamnukuu tu. Hawa jamaa wana raha sana sasa hivi. Katika watu ambao wana raha ya maisha ni hawa jamaa hawa.
Yeah. Kuna kitu ambacho kinafaa, kuna kitu kinafaa. Unajua washabiki wengi hata kilichomuondoa Mogi sio matokeo, ni timu ilikuwa haichezi. Wakati mwingine hata wakifungwa unaona kabisa kwamba timu inacheza, inaweza kutafuta magoli mawili, au unajua kabisa timu itafunga goli muda wote. Lakini msimu uliopita unakuta Simba inashinda goli moja, wanakaa wameshika roho mkononi mpaka dakika 90 wanakimbizwa, wana wasiwasi wanakuwa na timu namna gani. Lakini unaona sasa hivi wanafurahi, wana haki ya kufurahi kwa kweli.
Sio wale jamaa. Anyway, tuhame sasa huko. Nadhani kwenye swala la Simba limekaa sawa sawa.
Yes.
Hasa kwako nadhani limekaa sawa sawa, mimi nakuona.
Haya bwana. Mtibwa ndani ya wiki hizi mbili msajili vijana wawili chipukizi wa Serengeti ambao sasa hivi wako Ngorongoro. Dickson Job na Kibwana Ali Shomari.
Mimi na maswali matatu ya kuuliza sasa, sijui katika haya naomba nianze na Anwari Mkama. Aina ya watu ambao wamekuwa wanawasimamia wachezaji wakati wana saini ni wachezaji wenye umri mdogo, lakini unasikia huyu alikuja kaka yake. Wakati mwingine ukiangalia jina la yule kaka aliyokwenda pale na jina lake haviendani, which means anaweza ni kaka mshikaji mshikaji tu. Umeona kama jana unaambiwa Kibwana Shomari kasimamiwa na Nestori, yule mwingine naye jina, yani kwa mfano ukija Anwari Mkama basi aende Idrisa Mkama, yani auoni uwiano, unaona kama ni washikaji fulani wanaletwa tu mradi hawa watu ni watu sahihi kweli? Kwanza okay, wawe ndugu wawe kaka, lakini ni watu sahihi kuwasimamia wachezaji wadogo kama hawa katika mikataba?
Katika kitu ambacho huwa nalia sana na Jemedari kwa sababu yupo hapa anahusika sana soka la vijana.
Jemedari na swali lake maalum la kumuuliza, msimuhusishe, lipo hapa.
Kitu ambacho nachokiona hawa si watu sahihi. Yaani kukujibu moja kwa moja si watu sahihi. Kwa sababu gani? Unajua unapomwangalia Ali Ngazi, unaona yule ni upcoming player ambaye ni potential. Yaani ni mchezaji ambaye Ali Shomari, Dickson Job, Ali Shomari, hawa ni wachezaji ambao yani mtu akipiga picha la kibiashara, yani unamuita Mino Raiola hapa sasa hivi, akimwangalia Ali Shomari, anapoangalia Dickson, anasema huyu naweza nikamuuza kokote.
Kibwana Ali Shomari na Dickson Job ndo tunawazungumzia.
Ni lazima mimi niweke pesa zangu hapa. Lakini unaposikia anaenda kaka, si mjomba, unapata wasiwasi na huyo mtu ambaye hana mtiririko mzuri wa yani sio mzoefu katika soka la Tanzania au soka la kimataifa. Kwa hiyo hawa si watu sahihi, na bado tunaangalia mpira wetu kama yani kistarehe starehe ama wa kulealea, si mpira wa kibiashara. Tulizungumza hapa na Nurdin Bakari kama unakumbuka wakati ule aliposajiliwa kimasiara masiara, mara kaenda Yanga, mara kajikuta yuko Simba. Ndio hali inaendelea Bin Zubeiry. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao ni muhimu sana. Hawa ni wachezaji ambao tunawafikiria leo tuwauze wacheze katika klabu kubwa za Afrika, klabu kubwa za Ulaya, lakini anapoanza kwenda kaka kidogo unaleta shida. Na tulizungumza kwa mfano kama Mkomola, unakumbuka kuna wakati tulikuwa mjadala hapa, tumesikia ameenda Etoile du Sahel, mara akaibua katika mashindano ya mtaani tu hapa, mara akaibukia Yanga. Kwa hiyo bado kuna haja ya hawa tunawasikia mawakala wetu, na kuna mitihani wanafanya TFF pale, ila hawa mawakala unajiuliza wako wapi? Ina maana hawaoni vipaji vya hawa watoto? Ina maana kitu kama hicho.
Sawa sawa sawa, Anwari. Sawa. Jemedari, na swali lako maalum utauliza na litafunga huu mjadala vizuri tu. Niende kwa Muhibu Kanu. Umemsikia Anwari Mkama na anasema moja kwa moja kwamba hawa si watu sahihi. Je, kwa mtazamo wako wewe, kwanza ukiwa kama mwalimu wa mpira na upo kwenye administration pia, ni watu aina gani wanaostahili kuwasimamia wachezaji wadogo ama wachezaji kwa ujumla kwenye kusaini mikataba?
Ya, kwangu mimi nafikiri ni kweli lazima tupate wanasheria, watu ambao wanajua kuisoma mikataba vizuri kisheria, kwa sababu ukiangalia mtu kama Kibabage au ameondoka ametoka pale Mtibwa amepelekwa Njombe mji kule, lakini ukienda kuangalia labda taratibu zilizotumika huwezi kujua. Cha kwanza labda nimpongeze tu Jamali Baisa kwa utaratibu anaokuja ndugu yangu huyu, amefanya vitu vizuri kuhakikisha kwamba anaenda huku mpira ndiko uliko. Tunapozungumzia mpira wa nchi leo wataondoka wakina Shabanditi kwenye timu, wameondoka wakina Javu, nani anakuja kuchukua nafasi za watu? Kuwatengeneza wakina Kibabage, wakina Dickson Job, wakina Shomari Kibwana ni moja njia nzuri.
Tuende kwenye swali la msingi na muda wetu ni mdogo.
Kwa unachokitaka kukifanyika ni kwamba lazima mpira sasa hivi ni biashara, Bin Zubeiry.
Watu gani wanaostahili kuwasimamia hao wachezaji
Mimi ninachofikiri ni kwamba watu ambao ni wataalamu wa sheria kwanza mikataba yao, na pia ni watu ambao hasa sana walimu pia ambao wanaweza kumuendeleza mchezaji kutoka pale alipo, kumshauri, kumpa hiyo psychology tunayozungumza. Unaweza kufika kwenye timu usipate ushauri mzuri ule, nini ufanye, nini usifanye kwa wakati huu.
katika kusaini mikataba? Mtu gani ni sahihi kumsimamia mchezaji?
Mwanasheria.
Asante sana Jemedari Said. TFF inahitaji kuweka mwongozo wowote juu ya usainishwaji mikataba kwa wachezaji aina wachezaji hawa wadogo wa under 20, under 18, ama tayari huo mwongozo upo, na kama upo mnadhani unafuatwa?
Yeah, kwanza nijibu hilo la mwongozo. Mwongozo upo. Wachezaji wote ambao ni wana umri mdogo hawatakiwi kusaini mikataba moja kwa moja wao. That is worldwide.
Ndio, ndio.
Sio? Na kwa maelezo ya FIFA yapo kwamba hawa wachezaji wanasainiwa na watu aidha mlezi au mzazi. Ndio maana Anwari amezungumzia kwamba wewe umezungumzia wewe kwamba mchezaji anakuja na mtu, mimi na mdogo wangu anaitwa Yasin Saidi Kazumari, mimi Jemedari. Kwa hiyo Yasin akicheza basi Jemedari Saidi ndio akamsimamia Yasin Saidi Kazumari, sio? Lakini msimamizi anaweza kuwa hata asiwe kwamba mnafanana kwa majina kwa ubini, lakini bado akawa mtu sahihi.
Samahani kidogo, nimeuliza hivyo na maana. Kuna wakati kuna mtu mmoja kunaitwa Patrick Rweyemamu Simba Sports Club.
Patrick alikuwa ni kiongozi ama mwalimu sijui wa Simba B.
Manager.
Lakini mikataba mingi ya Simba yeye ndio alisimama kama guardian wa wachezaji wale wa Simba B. Sijui kama najua unalifahamu hilo. Sasa incidents kama hii inapokuja kujitokeza kwenye timu nyingine, labda na Mtibwa, haki ya wachezaji hawa wadogo in future ikoje?
Hapo ndo anapokuwa matatizo, lakini
Ndio maana tunahitaji ndio maana tunaweza kuna miongozo inafuatwa.
miongozo ipo, na inapotokea jambo kama hilo likafika kwenye hatua ya maamuzi kwenye TFF, miongozo inafuatwa kwamba huyu alikuwa sahihi, huyu alikuwa sahihi. Unajua Mahmud, mtu fulani kufanya kosa haimaanishi kwanza kama mwongozo haupo. Mwongozo upo. Na kwa nini unalijua lile kosa? Kwa sababu likiletwa mbele tunaambia no, hili ni kosa. Sio kwa sababu 1 2 3. Sio kwamba watu wanafanya mambo yao mtaani kwamba hakuna mwongozo. Au watu wanavunja sheria bwana. Kwa unajuaje kama wakavunja sheria? Sheria zipo, ila mtu anaamua kufanya anachokifikiria kichwani, then ukipelekwa kwenye mamlaka ndio unaambiwa bwana hiki ni uvunjaji wa sheria.
Watu wanavunja sana sheria.
Kwa mamlaka ya inayodhibiti ya mpira TFF ina miongozo yake. Kwanza niseme kuna kitu hapa nataka kusema. Kwanza nataka niwapongeze Mtibwa. Sio wao kama timu. Sawa, bila kujali wametumia mfumo gani, utaratibu upo kwenye kuwasajilisha, lakini kutambua kwamba huyu mchezaji ni potential kiasi gani, ukaingia naye mkataba, that is very good. Ila ninachokijua pia wachezaji hawa, mimi manake nimesaidia katika kuwatoa Morogoro na kuwaleta kwenye national team. Hawa ni wachezaji wa Moro Kids ambayo ni ina utaratibu mzuri sana. Yuko profesa pale Madundo Mtambo.
Mdundo sijui.
Sawa? Kwa hiyo wana utaratibu wa namna tu ya kugurumu wale wachezaji. Nataka kuambia Mamudu, ukiona akademi yoyote ambayo inatambulika TFF, tuna utaratibu nayo. Sio? Haitoke mtu akiwa na akademi yake huko haijatambulika TFF, itakuwa haiko ndani ya utaratibu. Lakini zile zinazotambulika kwa TFF zote zina utaratibu. Na mimi kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama afisa maendeleo wa soka la vijana, kwa nimehusika moja kwa moja. Mtu anakuja pale, namuelekeza, nampa fomu, namuelekeza nini cha kufanya, anafanya, tunaenda, tunatakiwa kuzikagua, tunatakiwa kujua aina ya walimu waliopo, kama ni wachezaji age categories tofauti tofauti, tunatakiwa kujua mwalimu huyu anafundisha vipi, huyu inakuwaje. Kwa huo utaratibu upo.
Asante sana Jemedari. Nilisema kwamba huu mjadala ataufunga Jemedari.
Aha.
Na mbona alivyofunga?
Ameumaliza.
Kwa hiyo sisi tunawaangalia TFF kwamba wamesema utaratibu upo na mwongozo unafuata, mwisho wa siku ile mikataba inasainiwa, baadaye inapelekwa pale kwa wao TFF. Ikishapelekwa pale ndio wanatazama, bwana wewe hebu tuambieni huyu Nestori ndo nani? Nestori ndo hivi ndo hivi, huyu ana sababu gani na huyu mchezaji? Manake haitoshi tu kuangalia mkataba na kupewa majibu kujiridhisha, inabidi namna na mchezaji mwingine, mchezaji mwenyewe wakati mwingine umwite bila wale klabu yake kuwepo, yani ndo uchunguzi ndio huo. Tunaamini TFF ili swala limeshafika kwao, kwa sababu haya amejitokeza, tumeona kesi nyingi zinakuwa na TFF kwa sababu ya staili hii ya mtu alisaini bado mdogo, mikataba miaka 6 sijui miaka 4. Kesi ya mwisho ya mchezaji ambaye sasa hivi yuko Azam, Yusuf nani, Mbaraka Yusuf.
Naam. Naam.
Naam, tulikuwa na saa 1:30 ya Sports AM leo Aprili 15 hapa Azam Sports 2, na ndio hivi natia nanga. Awamu ya kwanza nilikuwa na Jemedari Said peke yake, tulizungumzia masuala ya Azam Sports Federation Cup. Na katika awamu ya pili Jemedari akaungana na jopo la wachambuzi kupitia pitia mambo mbalimbali ikiwemo hilo ambalo tumemaliza nalo, swala la mikataba ya wachezaji. Naitwa Mahmoud Zubeiry na kuaga sasa hivi kutoka studio za Azam Sports 2 nikisema tukutane tena wiki ijayo siku ya Jumamosi.